Kweli ingeendelea kuwa mikononi mwa watu hawa ilikuwa ni hatari kwa maisha ya Watanzania wanaoishi kanda maalum, lakini kwa kuwa wako mobile ilikuwa ni hatari pia kwa mikoa jirani ya Kibiti na maeneo mengine Pwani na kadhalika.
Kamanda Mambosasa amesema wahalifu hao baada ya kuona askari wanaofuatilia walianza kuwamiminia risasi ili wasitishe zoezi hilo. Jeshi la polisi halikuweza kurudi nyuma, badala yake lilijibu mapigo na kupambana na wahalifu mpaka walipofanikiwa kuwashambulia vijana hao wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 38 hadi 40, ambapo miili yao bado imehifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Ghafla watu hao walianza kufyatua risasi kuwaelekezea askari ili kuwashambulia waache kuwafuatilia, lakini askari walikuwa mahiri, waliweza kujibu mapigo, na katika tukio hilo jeshi la polisi lilifanikiwa kuwashambulia wote watatu na wakawa wameanguka baada ya kupatwa na risasi zilizofyatuliwa na jeshi la polisi.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata wahalifu 12 katika hoteli ya Peacock kwa tuhuma za kuhamasisha ushoga hapa nchini, ambapo waliokamatwa ni raia wawili wa Afrika ya Kusini, Mganda mmoja na 9 ni Watanzania wenyeji ambao wametoka maeneo mbalimbali.
Ipo sheria inayozuia watu wa jinsia moja kufanya tendo hilo, na linapofanyika lipo kosa ambalo tunaita ni unnatural offense, kumwingilia mtu kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kitendo cha wao kukusanyana hapa nchini na Dar es Salaam eneo la Peacock, kwanza manager wa Peacock tumemkamata kwa ajili ya kumhoji, alikuwa anafahamu, ndio maana akatoa ukumbi. Lakini pia wahusika hao warudi huko wa South Africa, wakaendelee South Africa kama sheria za kwao zinaruhusu, wakaendelee huko. Lakini kwa hapa nchini na kanda maalum ninasema ni marufuku, na yeyote atakayepokea kuwahifadhi na kuwezesha vitendo hivyo kufanyika ajue kwamba hatutamwacha.
Aidha, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeendelea kufanya misako ya operesheni kali, ambapo kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 2017 mpaka tarehe 17 mwezi wa 10 2017 limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 84 kwa makosa mbalimbali ya kihalifu, ikiwemo kupatikana madawa ya kulevya aina ya bangi na kuuza pombe haramu ya gongo katika maeneo mbalimbali ya jiji. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.